Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala ya leo ya matokeo ya mechi kati ya Taifa Stars Tanzania na Zimbabwe Warriors ambayo imefanyika hii leo katika uwanja wa Al Seka Al Hadid kule Misri. Mamilioni ya Watanzania na Wazimbabwe walienda mtandaoni kulalamikia swala hilo la mechi hiyo iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu kutowezwa kurushwa hewani mubashara. Hadi kufikia saa 4, saa 5, saa 6 baada ya mechi kukamilika, hakuna matokeo yoyote rasmi yalikuwa yametolewa, usitaje hata mechi yenyewe kurushwa mubashara hewani. Ilichukua juhudi za Watanzania na Wazimbabwe wachacharikaji kuwasiliana kwa njia ya simu na wenzao walio kule Misri ili matokeo kuweza kujulikana. Baada ya vuta ni kuvute na tafuta tafuta na pilka pilka hizo, ndipo baadaye ilibainika kwa wachache kwamba mechi hiyo ilikuwa imeishia sare ya 1-1. Ajabu ni kwamba mbali na matokeo hayo ya sare ya 1-1, hakuna maelezo mengine yaliyotolewa. Ima ni mchezaji gani kafunga upande wa Tanzania na ni mchezaji gani kafunga upande wa Zimbabwe, ni dakika gani mabao hayo yalifungwa na maelezo mengine yote. Watanzania na vilevile wa Zimbabwe wakiwa na hasira za mkizi walikimbilia mtandaoni na kutoa machungu yao kule, huku wakiwasuta na kuwakaripia wasimamizi wa pande zote mbili kwa kulala kazini, huku wakiwaambia kama wameshindwa kazi basi wawaachie wengine. Yafuatayo ndiyo baadhi ya maoni waliotoa Watanzania na vilevile hata Wazimbabwe.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.